Mwendawazimu aliyelala. Mwendawazimu akishalala akiamka ukimwamsha unalala. Wewe ulali si anafanya vurugu? Utafanya vurugu. Bora ile tu mtu akilala akiamka unalala wewe unapumzika. Ukimwamsha huyo mwendawazimu aliyelala atafanya vurugu. Kwa hiyo jasusi tumekubaliana tutulie. Kwa sababu kuna taarifa nyingi nazipata hapa za uboreshaji wa timu. Ndugu zanguni, hey, wanakusanywa wavunja kuni. Yaani kama nikisema maana yake nitawashtua. Kwa hiyo inabidi mimi nitulie kimya. Jana usiku hii taarifa nawapa hapa na wao wanasikia. Jana usiku, baada ya mechi tu imeisha, pap, kutaka kudanganya watu wao wakatuma ofa mahala. Jana usiku mechi papo wakatuma ofa jana usiku na ofa imekataliwa. Yaani hao wanataka kutafuta mtu wa kubuka naye watengeneze story ya kudanganya watu. Jana usiku ofa ikaambiwa pap, hatufanyi biashara na nyie.
Kule ambako ninyi mmechukua pia.
Wapi?
Kwa kutuma ofa.
Alisema ilikuwa inakaribia.
Kaka ilienda ililodi hivi. Pap, afu ngoma ikarudi pap. Ivenda mara ya pili ikaandika pale network error. Yaani hamna kitu tena, hawapatikani wale jamaa. Kwa hiyo ofa ile imerudi. Sasa wameenda kusanya kusanya watu wao. Jamani mtakuja kujionea wenyewe. Hivi nyewe chunguzeni tu, kuna maneno yameanza kuandikwa andikwa sasa hivi. Nimeona ndugu yangu Halibu Mzinga ameanza sasa hivi. Wachezaji wa magharibi kupata ni tabu sana. Unajua anamaanisha nini hapo? Hamjaelewa nyewe.
Hamjaelewa.
Wachezaji wa Afrika Magharibi yani wengi wenye vipaji wanacheza Ulaya. Pacome si magharibi yule. Mbona tuko naye? Diarra si magharibi, mbona yuko naye? Mpunga. Kwa hiyo sasa wanataka kupiga hatua 20 nyuma. Wameingia hapo Malawi hapo. Wakina Uchizi Vunga hapo wameenda kugombea watu hapo. Tuwe na subira ya maana msinichokonoe nikasema yote. Wamekita kambi Malawi sasa hivi, sasa wenyewe wamekita kambi Malawi. Yaani kuna mtu akisajiliwa hapa mtashangaa, mtajiuliza na nyinyi maswali mengi sana. Akitua huyo mtu?
Kwaje? Kwamba imekuwaje?
Ai, mtashangaa nyie yani. Ni usajili umekosewa, ulikuwa unakwenda huku umekuja huku au vipi?
Bwana engineer ameenda kumalizana Okello ni? Yuko Yuko Uganda.
Engineer? Engineer yupo hotelini pale. Engineer yuko hotelini pale ambako Yanga tumefikia.
Ile picha ambazo zina trend.
Yuko wapi?
Uganda.
Uganda?
Na nyingine imepostiwa sasa hivi hapa kama dakika 30.
Yupo Uganda?
Airport.
Kwenye ndege.
Anaelekea Uganda. Picha imepostiwa anaelekea Uganda.
Kuna picha moja yupo kwenye ndege amevaa na jamaa amevaa jezi ya Yanga.
Hiyo imetengenezwa AI hiyo.
Nyingine anashuka airport anabuka.
Video hiyo pia AI hiyo. Engineer yuko hapo hotelini kapumzika. Hiyo AI hiyo.
Au anaziachia tu, alishaenda anaziachia tu sasa.
Hamna AI. Engineer si tuko naye kwa mazoezini, umeona mazoezini? Si tunamuona mazoezini?
Lakini alisema ataenda.
Aliwaambia ataenda? Alikwambia wewe?
Alisema kwamba ana mchezaji wake pale Uganda, anampenda sana Uganda.
Alisema eh? Basi tusubiri, lakini mimi ninachokijua engineer yuko hapo hotelini. Kama kuna video yoyote, picha yoyote, hizo ni AI.
Lakini kuna namna yule kijana mnamtamani atue pale kwa wananchi.
Nani unamzungumza?
Fundi Okello.
Allan Okello. Allan Okello. Allan Okello. Kwa huu ukanda Afrika Mashariki na Kati kwa sasa hivi ndiye mchezaji mdogo mwenye kipaji kikubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, Allan Okello. Kwa hiyo ubora wake hauhitaji mdomo wangu kuuelezea. Nyie wote mmemuona, mmeona quality yake. Kwa hiyo timu yoyote itakayofanikiwa kumtoa, na sio rahisi unajua kumtoa Allan Okello. Si nimesikia muda mrefu watu wanakwenda Vipers wanarudi. Sio mchezaji mwepesi mwepesi kumng'oa pale. Kwa hiyo kama atang'oka basi mjue kuna kazi imefanyika. Na timu itakayompata Allan Okello imepata mtu mchezaji mzuri. Mimi mwenyewe natamani niwe msemaji ambaye namsemea. Sasa ndio hivyo Vipers na wao sometimes kama kuna muda mrefu wewe Okello muda mrefu anatoka anabakia anatoka anabakia anatoka. Wewe katoka tu juzi AFCON karudi pale katwanga na kafunga. Kwenye ligi kavaa jezi yake. Na mtoto anakaa anaipenda sana Vipers yule. Yule mtoto na. Kwa hiyo engineer sasa anafanya biashara zake huko labda, lakini kwa Okello ukiuliza ni top talent, top top talent. Nafikiri East Africa sasa hivi ukitafuta hapa Okello ndio top talent kwa umri wake. Nadhani kuna kijana anamsogelea.
Winga Okello, winga Pacome.
Hiyo sasa timu ya AI hiyo.
Bwana Albadili, mashabiki wa Simba wanasema kwamba imewageukia jana.
Imewarudia. Ah, kuwa na Albadili bwana, Albadili mchezo wewe, Albadili ataongoza Kisugu. Yule Shabani mpira pesa sijui. Yule Shabani mnasema Albadili yule. Shabani mimi namjua. Unajua Shabani tumetoka naye Temeke. Mimi namjua vizuri, kamwambie hii kauli. Sijai kuongea.
Aliita wazee.
Mimi wazee na wazee Temeke kuna wazee bwana wanasema Albadili wewe Temeke si kwetu. Temeke si ni kwetu. Temeke? Ah, Temeke kila mtu fursa. Nyie huku Ilala fursa ni vitu. Temeke si fursa ni watu. Huku kwenu Kinondoni sijui Masaki, vitu ndo fursa. Sijui uone duka, sijui mchele. Temeke fursa mtu. Yaani ukimwona mtu ni fursa. Unanufaika vipi kupitia huyo mtu ndo Temeke. Kwa hiyo Shabani naye aliangalia mazingira ya Temeke, shida ya timu yake, akaenda kunufaika pale. Nazi mbovu zile za stilio kaja nazo minazi, inaitwa minazi mbovu inaitwaje? Minazi koroma. Kauziwa pale 400 400, kaja kuwapiga watu beti, kachangisha mchango wa Albadili. Wale mashebi na wajua wote wale. Hamna eti shehe katoka sio Mtwara, wote hamna shehe Pemba, wote nawajua watu wa Mikoroshini wale wazee wale. Kawakuta wazee hawana biashara, twende mkavakashia, hamna hata mmoja kutoka Pemba. Mimi nawajua wote wale wazee wale. Ndio nikawaangalia nikasema hawa wanaishi kwa ujanja ujanja sana. Pale kuna mzee Bashiru mimi namjua Mikoroshini kwa nyuma hapa. Siwadanganyi pale ukitoka unao ule uwanja Mwembe Yanga ule. Ukipandisha ile njia ya kuja huku unakuja mtaa Yombo huku. Sasa uende kule unakatisha huko unakuja juu huku. Ndio kwa mzee Bashiru pap, zamani palikuwa pana kama jalala pale. Dampo pale. Uwanjani kuna dampo. Unavuka kuna tuta, nyumba inayofuatia ndio kwa mzee Bashiru. Hey, eti mzee Bashiru kavaa kibakashia anasoma Albadili. Albadili ipi hiyo? Shabani mpira pesa ni muongo. Kisugu ni muongo. Pasi milioni ni waongo wote hao. Walitengeneza kichaka cha kupiga.
Walikula, alicholalamika sana Shabani, walipanga kwenda kufanya Albadili lakini Kisugu, Mandala, Viongozi wote walikula nyoya, akabaki yeye na hao wazee.
Pia wajambo.
Wazee wapo walishamshtukia. Washamshtukia. Wewe mtu Pemba hivi kweli dua ina haja ya kusafiriwa? Hivi mtu atakaye kusoma dua si anakaa huko Pemba anapiga dua? Yeye kwa nini kawasafirisha eti? Eti kawasafirisha. Ndio ujue katoka nao Mikoroshini, kaja nao pale kwenye tawi lake, kaita waandishi, chukua koroma zake kazivunja vunja pale, haya tuleni ubwabwa.
Ubani ulifuka usiku.
Eh?
Ubani ulifuka sana pale.
Ah, hamna kitu babu, nisikize mimi. Na hayo ndo mambo yanamkera Mwenyezi Mungu, yanawarudia hayo. Kudanganya yanawarudia hayo. Hii jana hii ni mfano, twende huko Arabuni. Twende huko. Tutajionea wenyewe huko. Unajua Esperance hajashinda mechi hata moja. Esperance hajashinda mechi hata moja. Ana sare mbili.
Yeye ana hasira.
Yaani Esperance saa hizi Waarabu huko wanaongea la kuntuntum makundi, si ndio alwatani?
Kwa
Kuntun makundi film nyama. Njia ya kwenda makundi kumla huyu. Lazima wamle yule. Yaani wao pointi zao sita ziko pale. Na hiyo mechi sio kwamba inapigwa tu, hiyo mechi ni home and away. Mwarabu anataka sita. Sina pointi 4 sasa hizi. Sisi sina pointi 4 hapa. Tuna mechi mbili pia nyumbani hapa. Angalia raha iliyoje. Na pointi 4 afu na mechi mbili nyumbani. Tunakwenda kupambana. Na sasa hivi Yanga ilipofikia sasa hivi Yanga, sio kwamba Yanga tu, a tukienda kule Cairo kwenyewe kule moto hawaka kule. Sababu kule kati tunakwenda Yanga uliiona na JS Kabylie sio Yanga inayokwenda Cairo. Yanga ya Cairo pale ina Mohamed Damaro pale katikati. Pale Mohamed Damaro yuko pale. Afu ina watu mwachanga changanya. Twin striker wako juu kule. Kwa hiyo Al Ahly pia na wao wataona kichwa tofauti kule. Sio mechi nyepesi hiyo. Mechi kubwa hiyo. Na mimi niwaambie wana Yanga, rais wa klabu yetu, wajumbe wa kamati tendaji, kila inapoitwa leo timu yetu ni kipaumbele chao kuiboresha, timu inakuwa bora zaidi. Na hata wapinzani wetu ambao nao walikuwa wanaandika kwamba, maka nimeona maandiko yao, alafu sasa hivi kama wanaanza kuyakanusha. Walikuwa wanatuambia Yanga tumepigwa kwenye usajili. Bana usajili mbovu mmepigwa. Usajili mbovu tumepigwa. Haya, injinia amekwenda kuboresha timu tena. Wao ambao hawakupigwa sasa. Wao ambao hawakupigwa ndio hawa mnaona hapa. Tafute mtafute. Tafute wa kucheza naye. Hivi tuulizane tu ukweli yani. Ukiondoa Mwembe Makumbi, ni timu gani nyingine mbovu kwenye mashindano haya?
Maana Mwembe Makumbi nimeitazama quality yao ilikuwa chini. Wale Fufuni ni bora mno kuliko Simba Sports. Kwa watu wanaojua mpira, Fufuni wana timu bora kuliko Simba Sports. Fufuni wana timu bora, walifunga goli dakika za mwisho hapo, lakini wana timu bora kuliko Simba Sports. Fufuni. Simba ndiyo timu mbovu zaidi iliyoshiriki Mapinduzi Cup msimu huu. Hiyo haina uchambuzi. Nimezungumza mwenyekiti na inawekewa nukta. Simba Sports ndiyo timu mbovu zaidi iliyoshiriki Mapinduzi Cup 2026.
Sio wanyonge kama alivyosema Masanza jana.
Masanza anaongea kwa kuwaogopa. Simba ndiyo timu mbovu zaidi. Yaani kwa mfano saizi hapa ukiwafata Mwembe Makumbi ukawaambia mkapige mechi na Simba ya best loser, wanakuja. Hawana hofu, watakuja. Kawaamshe Mlandege saizi, waambie kuna mechi mnakwenda kucheza na Simba Sports, wanakuja. Basi achana nao, kawaamshe tu wale mazombi.
Nani?
Wako mazombi hapa, kawaamshe eh? Waja bana, kuna mechi tu moja ya best loser, wanakuja. Wale wanaoruka makachu wale, ukawaambia leo kuna tenda ya mpira hapa, mechi na Simba, watakuja kwa sababu hawatishi tena. Mtu yote anafikiri naweza kuingia nikapata ushindi. Ile fear factor imeshaondoka. Yaani kila mtu anamtamani sasa hivi. Kila mtu anamtamani. Ndio maana jana vijana wa under 20 wa Azam walikuwa wanamshika bega Ibenge, na mimi baba nipe. Na mimi nikaonje. Imagine watu wadogo 2010 wanamgusa bega Ibenge. Papa. Na mimi nini na mimi. Kila mtu anatamani aingie. Sasa mnashindwa kusema waandishi, na siku hizi waandishi mmekuwa uga mwandike amseme vitu kwa fact. Ndio timu mbovu zaidi iliyoshiriki Mapinduzi Cup 2026. Mashindano haya timu zote zilizokuja ndio timu mbovu zaidi. Mnaenda mnaogopa ogopa au sijui nini, ndio timu mbovu. Mechi ya kwanza katoka ngapi hapa? Alishinda 1-0 eh?
1-0.
Roho mkononi hapa. Mechi ya pili ndio ile Fufuni kataka kufana mtu hapa. Mechi ya tatu ndio hiyo kulu nafsi. Shaenda. Timu mbovu zaidi. Washaondoka ni? Washaondoka?
Wameondoka.
Saa 6 mchana? Ah. Bana. Jua kali. Ah, basi bwana tuwashukuru.
Wanaenda kujiandaa kimataifa.
Jana taifa sasa haina shida. Sisi bwana wana Yanga leo tuna mechi na Singida Black Stars hapa. Tunakuja kuenjoy game leo na Singida niwaambie. Singida nao niwaambie. Na Azam pia. Football ya kiuni hatutaki. Tunataka football watu wa enjoy. Tuna mashindano makubwa wote. Tuna mechi za kimataifa wote hapa. Sio tukacheza football kama ya jana, ile jana football ya kiuni. Football ya kuumizana, kuharibiana maisha sio football. Tucheze football mashabiki wanaotoka bara, wa visiwani, wanaotoa viingilio wa enjoy. Yaani mpira unakuwa uchezwe watu wa enjoy. Leo bwana mechi, unaona mechi ya Yanga TRA, football inapigwa ndani, mtu ana enjoy. Kwa hiyo Singida Azam ikitokea tumeshinda tumekwenda finali, tupige football ya viwango. Na tumekubaliana hamna mtu kupanda boti kuleta watu wale wale wale. Sisi na Azam tena tumefika finali tumeingia, mara sijui Fei kaja, mara sijui tumeshakubaliana jana pale, labda kama wananizunguka. Niongea na Popat jana pale, tulikuwa na Rashidi Seif yule
CEO.
CEO yule. Hivi CEO mkubwa ni nani? Sijamuona mimi.
Yule Octave.
Alikuwepo? Kashaondoka eh? Ah, sawa. Nilikuwa na Popat jana, nilikuwa na nani mwingine yule. Tulikuwa kama watu watano pale. Tukakubaliana kwamba Kule Basha alikuwepo.
Basha alikuwepo.
Tukakubaliana kwamba walioanza mashindano wanatakiwa wamalize. Na sisi tukaweka ombi dogo tu pale. Kwa sababu huyu Twin Striker ameshakuja finali tu acheze, wakabisha pale. Ah, haiwezekani na nini sisi beki wetu huko under 20 sijui nini. Kwa hiyo wamalize tu huyu Emma. Pia Dube, Dube pia tutaki. Kwa hiyo finali tumekubaliana na Azam kama tutafuzu Yanga inshallah. Walioanza mashindano ndio watamaliza. Tutakagua boti zao. Tukiona Fair amekuja.
Kwa Fair mnamuogopa.
Ah, Azam wachelewi nao, Azam nao wanaweza wakoma meno finali tukifuzu. Jana ndio tumekubaliana wanaweza Singida na wanafuzu Singida. Tukifunga Singida unaweza kusikia Nado, Fei, Msindo, mara sio Sadun naye kaonekana naye kashapona.
Msindo.
Hawaeleweki na Azam na wao. Kwa hiyo na sisi tujiandae tuwe mguu nje mguu ndani na tutakubaliana tukishashinda bana tumekubaliana makubaliano yale yale kitambaa na ninju.
Yaani itakuwa iende bato Kitambala na Ninju. Yule Kitambala atakutana na Ninju yule.
Na akiwafunga ushangilie pia. Ushangilie naye.
Kitambala atakutana na Ninju yule. Atajuta yule. Hey, Kitambala atakutana na beki, beki unapaka bleach. Where on the earth tumeshuhudia beki unapaka bleach?
Ninju inaonekana kama anaitaka mechi.
Ninju nakwambia ndo Ninju ni beki bora ya mashindano unajua. Kifika tu finali tumefuzu, Ninju anatakiwa acheze na Kitambala pale kifuani pafuta. Atajua watu wa Zanzibar wakoje yule Kitambala. Cheza beki anapaka bleach. Eh bwana, vitu tumemaliza eh? Basi inshallah.
Ukapumzike mwenyekiti, una mechi.
Na mechi baadaye inshallah. Ila mtu wako sasa.
Mtu wangu mimi tena.
Mtu wako ulionipa. Ah.
Hey.
Mtu wako ulionipa Jeni hapana.
Kakufanya nini?
Eh?
Kakufanya nini?
Mtu wako ulionipa bana hapana Jeni. Hapana Jeni. Mtu ulionipa Jeni?
Mwenyekiti.
Hapana.
Mwenyekiti unanitafutia shida lakini.
Umenipa kweli mtu lakini hapana. Hapana.
Akupeleke dukani au?
Umenipa mtu lakini hapana.
Si ndio akupeleke dukani? Alikupeleka maduka gani? Tofauti na yale uliyotaka wewe.
Tafuta mwingine.